Familia za watoto wanaoishi na ugonjwa wa usonji ukipenda autism wamepata nafuu baada ya kanisa Katoliki kuzindua kituo cha usonji katika kaunti ya Laikipia. Kituo hiki, mtazamaji, kinatarajiwa kuwapa wote wanaoishi na ugonjwa huo tiba pamoja na mazoezi mwafaka ili kuimarisha hali ya watoto wao. Ugonjwa huu unaolemaza kuzungumza kwa waathiriwa unasemekana kuathiri 4% ya Wakenya. Sasa walezi wa watoto hao wamepata afueni na kuonyesha matumaini makubwa, kwani matibabu yao yamekuwa ni kizungumkuti na mzigo kwa muda mrefu.
Hizi therapies ni very expensive. Kwa mfano, tunalipa 2,000 for only 1 hour every week. So it has become very, very expensive. So with this center, we are grateful.
We have been able to put up this center here with the units that will give therapy, speech therapy, occupational therapy.
And basically, it's in recognition of the large number of people who face or who live under autism, and particularly children, and the communities that they live in, their families.